Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na leo natamani tukajifunze somo kwa ufupi lenye kichwa kinachosema kukataliwa na watu hakumzuii Mungu kukutumia. Wakati mwingine unakuta mtu anakata tamaa ya kupiga hatua au ya kusogea mbele kwa sababu amepita kwenye rejection. Mfano, unakuta mtu labda kazini, kuna watu wanakukataa, kuna watu wanakuonyesha kwamba wewe hauwezi. Mwingine anakata tamaa na kuona kwamba ndoto zake haziwezi kufika mbali. Wengi tunaifahamu stori ya Yusufu, tunafahamu namna ambavyo aliota ndoto na ndugu zake walivyojua kwamba ameota ndoto ambazo zilikuwa zikimaanisha ya kwamba wao watakuja kumsujudia. Tunaona ndugu zake walipata chuki kwa ajili yake na baadaye wakapanga njama ya kumwangamiza. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 20, maandiko yanasema, haya twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Tunaona kwenye huu mstari ndugu zake wanapanga hila ya kwenda kumtupa kwenye birika na wanasema kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Na kama ambavyo nimesema hapo nyuma, au kama ambavyo ukisoma maandiko unaona kwamba zile ndoto zilikuwa zinaonyesha kwamba ndugu zake watakuja kumsujudia Yusufu. Sasa ndugu zake tunaona kwamba wao hawakuwa tayari kuziona zile ndoto zikiwa halisi, wala hawakuwa tayari kujiona wao wakimsujudia ndugu yao, na kwa sababu hiyo wanapanga njama ya kumtupa ndugu yao kwenye birika. Hii ni tafsiri ya kwamba hawakuwa tayari kuona wakitawaliwa na mdogo wao. Lakini ukiendelea kusoma utaona baadaye wakamtupa kwenye birika kweli, baadaye wakaenda wakamuuza, akaenda Misri. Lakini akiwa huko Misri, Mungu anampa nafasi ya kuwa waziri mkuu, na baadaye ikatokea njaa, na baada ya njaa kutokea, tunaona ndugu zake wakienda Misri ili wapate chakula. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 42 mstari wa 6, maandiko yanasema naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Ukiangalia huu mstari unaona kile ambacho Yusufu alikiota miaka kadhaa nyuma kimekuja kuwa halisi. Kwa pamoja na kwamba ndugu zake walikataa kutawaliwa na Yusufu, pamoja na kwamba ndugu zake walitengeneza hila ili wasije kutawaliwa na Yusufu, lakini tunaona Mungu akifulfill ile ndoto ya Yusufu. Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba ndugu zake hawakuwa tayari au walireject kutawaliwa na Yusufu, lakini tunamwona Mungu akimuapprove Yusufu kama mtawala kwenye nchi ya Misri. Na ukiangalia mstari wa 9 anasema Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia wapelelezi, nyie mmekuja ili muone utupu wa nchi. Kwa hiyo tunaona Yusufu anakumbuka zile ndoto ambazo wao walijaribu kuzikatisha, lakini tunaona Mungu akizifanya kuwa halisi. Kwa hiyo ni kutuonyesha inawezekana kweli wanadamu wakakukataa, inawezekana kweli wanadamu wakakuona haufai, inawezekana kweli wanadamu wakakuona haustahili, lakini hiyo haimzuii Mungu kukutumia au haimzuii Mungu kukuapprove kwenye ile nafasi ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yako. Na wakati mwingine unakuta wanaokureject ni watu wako wa karibu sana, kama ambavyo tunaona Yusufu, watu ambao walimkataa, watu ambao walimtengenezea hila walikuwa ni kaka zake ambao walishare baba, lakini hawa hao kaka zake hawakutaka kuziona ndoto za Yusufu zikiwa halisi. Na inawezekana huko kwenye familia ambayo au kwenye mazingira ambayo wakikuangalia wanakuona labda wewe ni mtu ambaye unaweza ukafika mbali sana, lakini kwa mfano kama Yusufu, kwa sababu alikuwa ni mdogo, inawezekana na wao walijiona ni wakubwa, wakaona kwamba hawawezi kutawaliwa na mtu ambaye alikuwa ni mdogo kwao. Kwa hiyo inawezekana hata wewe kwenye mazingira ambayo wakikuangalia labda una elimu ndogo kuliko wao, wanakuona kweli you have potential, lakini kwa sababu una elimu ndogo au kwa sababu umri wako ni mdogo kuliko wao, wanaona hakuna namna unaweza kuwatawala, na kwa sababu hiyo wanakuibulia visa vya kukukatisha tamaa. Kwa hiyo leo naomba nikutie moyo, kama ambavyo tunaona Yusufu pamoja na ndugu zake walijaribu kuzima ndoto zake, pamoja na kwamba ndugu zake walijaribu kutafuta njia ya zile ndoto zake kutokuwa halisi, lakini tunamwona bado Mungu akimuibua kama mtawala kwenye nchi ya ugeni. Kwa hiyo usikate tamaa pale ambapo unapita kwenye rejection, kwa sababu hapana ya wanadamu si hapana ya Mungu. Wanadamu wanaweza wakasema hapana, lakini Mungu anaweza kusema ndio. Na kama ambavyo tunajua ndio ya Mungu ndiyo ambayo huwa inathibitika kwenye maisha yetu. Kwa hiyo usivunjwe moyo na wanadamu, mtazame Mungu, mtazame yule ambaye ameweka hicho kitu ndani yako. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye rejection, cha muhimu cha kuzingatia ni kuhakikisha unafanya kwa nafasi yako kwa uaminifu, kama ambavyo tunamwona Yusufu alikaa kwenye nchi ya Misri na alitenda kwa uaminifu. Hata pale mke wa Potifa alipotaka kulala naye, bado tunamwona Yusufu aliendelea kusimama katika uaminifu, na kwa sababu hiyo tunaona neno la Mungu likiwa halisi, tunaona zile ndoto zake zikithibitika. Kwa hiyo na wewe huwe na uhakika kwamba utakapofanya kwa uaminifu, hata kama unapita kwenye kazi ambayo kazini watu wanakureject, kazini watu wanakuona haufai, lakini utakapofanya kwa uaminifu, uwe na uhakika Mungu atathibitisha kile ambacho alikiahidi kwenye maisha yako. Mungu atathibitisha zile picha ambazo amekuwa akiziweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kumalizia, natamani kuomba na wewe ambaye umepitia kwenye rejection, watu wamekuwa wakikataa, kwa sababu mara nyingi mtu anapopita kwenye rejection huwa anapitia maumivu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kukataliwa, na hasa hiyo rejection ikiwa inatoka kwa watu wake wa karibu. Kwa hiyo natamani kuomba kwa ajili yako ili Mungu aweze kukuponya huo moyo, lakini pia hata wewe ambaye umepitia rejection na umeshindwa kusamehe, Mungu akusaidie ili uweze kuachilia wale ambao wamekuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninasema asante kwa ajili ya wale ambao Bwana umewapa neema ya kusikiliza neno lako. Nami Bwana ninawaleta mtoto wako mikononi mwako. Tazama Mungu, wale ambao wamepita kwenye kukataliwa, wale ambao wamepita kwenye rejection na mioyo yao imeumizwa. Tazama Bwana, ninawaleta mbele zako nikiomba Mungu ukaachilie uponyaji kwao. Tazama wale ambao wamepita kwenye kukataliwa na familia zao, wale ambao wanapitia kukataliwa na mabosi zao, wale ambao wanapitia kukataliwa na marafiki wa karibu. Mungu ukaachilie uponyaji ndani yao, ukawaponye na kuondoa kila aina ya maumivu ndani yao. Tazama wale ambao wameshindwa kusamehe wale ambao wamewakataa. Maandiko yanasema ya kwamba tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Bwana, ukawape nguvu ya wao kuweza kusamehe, ukawape nguvu ya wao kuweza kuachilia wale ambao wamewaumiza, wale ambao wamewajeruhi. Mungu katengeneze mioyo yao, maana maandiko yanasema sisi tu udongo, nawe Bwana ni mfinyanzi. Mungu kafinyange mioyo yao na kutengeneza kwa upya. Mungu, ninasema asante, ninalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen.